Majina yangu ni Awino Redempta, nikiwa nafanya kazi hapa. Sasa hii unaona hapa kwenye hao watu wanataka kuchukua hapa, ndo mahali penye sisi huwa tunakulia. Unaona wamama wengi wanafanya hapa kazi, unaelewa?
Na umekaa hapo for how long?
Sisi wenyewe tuna depend hapa, watu wenye tumefungua vioski hapa tuna depend kwa hao watu, unaona? Sasa wakigrab hii land, sisi hatuna pa kuenda, unaelewa? Sasa wakigrab hii land wanamaanisha wanataka vijana wakuwe wakora, vijana waanze wizi, vijana waishi maisha ya kuteseka. Hata sisi wenyewe tunateseka, but sasa sisi ni watu wa chini, mbona wasituallow hata sisi like tukue na kazi, unaona?
Na hapa mmekaa for how long?
Tumekaa for almost 5 years.
More than 5 years.
In fact, more than 5 years, unaelewa?
More than 5 years.
Sasa like wakitaka kugrab, sisi hatuna pa kuenda, unaelewa? Na hatuna pa kuenda kabisa, tutakosa kazi.
Na muli
Hawakupeana notice, unaona? Wamekuja tu jana, ni jana wametuambia wanataka kugrab hapa mahali, unaona?
Hamna hiyo. Mali tutoke.
Sisi tukasema sasa watupe time, hata kama ni kugrab, watupe time tujipange.
Tutoe mali yetu.
Basi sasa ni leo wamekuja, wameanza vurugu, wanataka sasa kuanza kurefashion watoe vitu zote, unaelewa? Sasa sisi like tutakosa kazi.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi, Chief Officer in charge of Environment. Leo hii tuko hapa Likoni Road, English Place. Hii ni ile the biggest illegal dumping site in Nairobi ambayo iko kando ya mto. Na tunaposafisha mto wa Nairobi na Climate Works, this is part of the illegal dumping site that we are supposed to close it down, restore this place and restore the environment. Na ukiangalia nyuma yangu, hawa ni vijana ambao jana tulipofunga hii illegal dumping site wamejimobilize just to counter our activity as the government of Nairobi ya kusafisha Nairobi na kufunga illegal dumping site. Na nataka kuhakikishia hivi, leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa, tuko hapa kama serikali, lazima tuhakikishe tumefunga all illegal dumping sites in Nairobi, kwa sababu wananchi wa Nairobi wamecomplain about these illegal dumping sites, and as a government you have to respond and restore order.
Kizungu.
Mkiangalia nyuma yangu, vijana wamejimobilize, some of them are goons, na mimi na advice hivi, kama wanataka kazi ambayo itawalipa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto alianzisha program ya Climate Works ya kusafisha mto Nairobi. Hawa they are less than 50. They can go wa apply hizo kazi waanze kusafisha mto Nairobi. Alafu I'm sending a warning to private service providers wa waste collection, wala wanakusanya takataka, private service providers. Tukipata gari yako inaleta takataka hapa kwa Likoni Road illegal dumping site, nataka kuhakikishia kwamba tutawachukulia hatua kisheria. Tuta cancel license na we will be blacklisted. You will never transact in garbage collection anymore, kwa sababu hii takataka yote imetoka kwa private service providers, ndio wanakuja wanamwaga hapa. Na jana tulishika gari nne, na pia tutaendelea na hii operation Nairobi mzima. Wale mnapeleka takataka kwa illegal dumping site, tutawachukulia hatua. Takataka inafaa kupelekwa Dandora. We only have one designated area. Mahali takataka inafaa kupelekwa ni mahali moja tu, Dandora. Hakuna mtu ameruhusiwa kumwaga takataka kando ya barabara. Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba we are going to restore order. Tunaenda kuhakikisha kwamba tumefunga hizi illegal dumping sites ili Nairobi iweze kuwa safi.